Wakala wa Barabara za Vijijini na Mjini TARURA wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga inatarajia kutumia zaidi ya shilingi milioni 70 ili kukamilisha kivuko chenye kilomita 2 katika mto Msangazi uliopo kata ya Kideleko, ambapo wananchi watano wamepoteza maisha kwenye eneo hilo kwa kusombwa na maji. Akizungumza kwenye ziara ya kukagua miundombinu ya barabara kwa ajili ya kurekebisha ili kuweza kukabiliana na madhara ya mvua yanayoendelea kujitokeza, meneja wa TARURA wilaya ya Handeni Judica Makyao amesema eneo hilo lina mto ambao unajaza maji na kuleta madhara kwa wananchi.
Mto huu Msangazi ni moja ya mito mikubwa katika wilaya ya Handeni, lakini eneo hili limekuwa likitumiwa na wananchi kuvuka kwa ajili ya kupata huduma kituo cha afya Kideleko, ambapo ni kilomita 2.5 mpaka 3, manake ni fupi zaidi. Sasa kuondoa ile changamoto waliokuwa wanaipata kuvuka kwenye maji na kupoteza maisha, tuliona ni vyema sasa kuweka kitu kama hichi hapa, daraja kama hili ambalo litawezesha watu wanaoenda kwa miguu, wanaotumia basikeli na pikipiki kuweza kuvuka na kupata huduma eneo la pili. Lakini wakati huo wanaotumia magari wanatumia ile njia kuu ambayo ina daraja la kudumu. Ya ujenzi wa daraja hili mpaka kukamilika unakadiriwa kutumia kwenye wastani wa shilingi milioni 70.
Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa wa Muungano linapojengwa daraja hilo la Kamba, Toba Mnese, amesema ni kweli watu wanapoteza maisha kwenye mto huo wakijaribu kuvuka wakati wa mvua na alishuhudia kifo mwaka juzi.
Kivuko hiki cha mto Msangazi zaidi ya vifo vitano vimetokea kutokana na haya maji. Kuna kijana hapa hapa tulipo sasa hivi, kijana mmoja wa Kideleko anamuita jamaa mmoja wa Ramadhani, hata mwaka juzi alipoteza maisha kutokana na maji haya. Tunashindwa hata kutoa taarifa sasa kwa wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, tulikuwa tunahangaikia hili. Tuna zaidi ya miaka 15, kilio kizima kilikuwa ni kivuko hiki.
Mwananchi wa Kideleko Saumu Zayumba amesema licha ya kusababisha vifo, pia wapo wajawazito wamewahi kujifungua njiani wakipelekwa zahanati kwa njia nyingine baada ya kushindwa kuvuka kwenye mto huo.
Gharama zilikuwa ni kubwa, maana bodaboda badala kumlipa 3,000 hapa shortcut inabidi utoe shilingi 8,000 kwa ajili ya mzunguko mpaka kupata huduma kituo cha afya. Mara kwanza hali kwa kweli ilikuwa mbaya sana, maana watoto walikuwa hawaendi shule, mama wajawazito walikuwa wanapelekwa, wakifika hapa mto umejaa, wanazunguka, wanajifungulia njiani. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu tunapita vizuri kwenye daraja hili.
Mbunge wa jimbo la Handeni Mjini CCM Reuben Kwagilwa ameishukuru serikali kwa kutoa fedha za kujenga daraja hilo, kwani madhara yaliyotokea hapo ni mengi, ikiwemo wananchi kukosa huduma muhimu za kijamii.
Wamama wajawazito huko nyuma wamepoteza maisha kwa kushindwa kufika vituo vya afya kwa wakati. Lakini watoto wa shule siku za nyuma wameshindwa kwenda shule mvua zikinyesha na mto ukifunga. Lakini vile vile huduma nyingi zinapatikana ng'ambo hii huku, maana huku ndio mjini. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametegua jambo lililoshindikana kwa miaka mingi toka tupate uhuru, kuclose mto Msangazi. Lakini hivi sasa kama unavyoona ametuwekea daraja hapa. Daraja hili ni ukombozi, daraja hili ni uchumi, daraja hili ni afya, daraja hili ni elimu, daraja hili ni huduma zote za jamii kwa kata hii ya Kideleko. Hili nalo ni daraja la ukombozi na nimeona wananchi wameliita Kwagilwa Reuben Bridge. Mimi nawashukuru sana.
Mitaa mitatu ya Lumbizi, Muungano na Kideleko itanufaika na kujengwa kwa daraja hilo lenye kilomita 2 katika mto huo Msangazi. Kutoka hapa kata ya Kideleko wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.